Malalamiko ya wananchi kufuatia ongezeko la bei ya mafuta
Customer wale tunabeba kila siku ni customer wale ambao wanafanya ile biashara ya kawaida na ambao hawajaongezewa mshahara mahali wanafanya kazi. Kwa hivyo inakuwa vingumu kuambia mtu akulipe 100 mahali alikuwa analipa 50, yeye anaamua kutembea na miguu hata kama ni kilomita 10.
kwao ni kama kugonga msumari moto kwenye kidonda kufuatia gharama kubwa ya maisha.
Mafuta ikipanda huanga ina affect mpaka mwananchi yule wa kawaida. Ikipanda huanga ina affect hata mafuta, hata chakula iko kwenye duka huanga inapanda bei sababu mafuta imepanda. Wengi tunafanya bodaboda ni za loan na hatuwezi make kulipa loan kama mafuta iko juu.
Kulingana na taarifa kutoka kwa Wizara ya Fedha na Mipango ya Kitaifa ni kuwa vita vya Urusi na Ukraine vimechangia pakubwa hali hii, ikizingatiwa kuwa Urusi ni ya tatu katika uuzaji mkubwa wa mafuta duniani.
Inaafektiwa both internally na externally.
Hata hivyo, wataalamu wa uchumi wanasema kwamba baadhi ya njia zinazoweza kutumika kudhibiti ongezeko la mara kwa mara la bei ya mafuta ni kuzalisha mafuta ndani ya nchi, kusafisha mafuta kwa wingi pasipo kutegemea mafuta ya nje, kuimarisha mfumo nchi wa fedha, kuuza bidhaa nje ya nchi zaidi kuliko kuagiza kutoka nje. Mamlaka ya kudhibiti kawi na bidhaa za petroli imeongeza bei ya mafuta kwa shilingi 9 kwa lita moja na hivyo kupandisha bei ya petroli na dizeli hadi shilingi 159 na shilingi 140 jijini Nairobi, bei ambayo ni ya juu zaidi katika historia ya Kenya.
Hata kama government inakuja na caution fee, sustainability hiyo caution fee itakuwa ngumu sana, kwa sababu sasa labda mafuta ingekuwa bei ya 190 na saizi tunaiona at 159, hiyo ite 160. So in the next 2-3 months, depending na venye mambo ya uchaguzi itaenda, tunaweza kuwa tuko pale.
Bei ya mafuta ya taa pia imepanda kwa kiwango sawia na sasa yatauzwa kwa shilingi 127. Taarifa ya kupanda kwa bei ya mafuta maradufu inajiri wakati ambapo Wakenya wanazidi kulalamikia mfumuko wa bidhaa mbalimbali, huku wakisubiri jibu ni vipi ya kudhibiti hali hiyo. Majibu Kisao, runinga ya K24, Nairobi.